Harakati za Bongo.
Mimi naitwa Jimmy Kiwelu, marketing manager wa kampuni ya Asas Dairies. Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa tukio maalum na muhimu sana kwa ajili ya kumtambulisha ama kumkabidhi rasmi balozi wa brand yetu Asas ambaye ni Mr. Haji. Kwa hiyo tukio hili ama press hii tumeita kwa maalum kabisa kwa ajili ya kumkabidhi brand ambassador kwetu mpya kwa ambaye naamini utakuwa naye ndani ya miaka miwili, na siku ya leo tunamtangaza rasmi kwamba ni brand ambassador wa kampuni ya Asas. Najua kampuni ya Asas ni brand kubwa, na pia hata huyu brand ambassador wetu ambaye tunamkabidhi leo ni mtu maarufu, anastahili, ana vigezo vya kuwa brand ambassador wa product ama brand kubwa pia. Kwa heshima na taadhima, nitaomba kwanza nimkaribishe msaidizi wake, brand manager wake, naye muweze kumtambua na kama na lolote kabla hajamkaribisha mhusika mkuu.
Nianze kwa kuwashukuru. I want to thank you, all of you, for coming for this meeting. Nianze kwa kuwashukuru kuja. Nimefurahi sana kuwa mteja wangu Mr. Haji Manara amepata ubalozi wa Asas, na yeye kuwa balozi ni kitu kikubwa sana, especially kwangu mimi ambaye ni branding manager wake. We will make sure that kila kitu ambayo Asas wanataka in terms of branding na ku endorse the brand, tutafanya everything that we can to make sure that brand ya Asas inajulikana more through my client Mr. Haji Manara. So tumefurahi sana. Asas is a very good brand, inafaa kuwa kwa kila nyumba, katika kila nyumba huku Tanzania. So we are very, very happy, na ningependa pia kuwashukuru tena kwa kuwa hapa na kushukuru pia Asas kwa kupatia mteja wangu ubalozi wa Asas. Asanteni sana.
Jina umetaja?
My name is, jina langu ni Beatrice Ndongo, mimi ni branding manager wa Mr. Haji Manara.
Habari za mchana. Kwanza nawashukuru kwa kuitikia wito wa Asas na mimi leo, kwa sababu kwa bahati mbaya au nzuri tunamuaga mwanahabari mwenzetu marehemu Isaac Gamba Muyenjwa pale Lugalo. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza, ili tutoe fursa kwa wanahabari kwenda kumsindikiza mtangazaji yule mahiri kabisa wa Deutsche Welle. Lakini la pili ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha Asas Dairies kuamini kwamba mimi naweza nikafanya kazi ya ubalozi wa products zao na kufanya kazi na wao kwa hiyo miaka miwili ambayo tumekubaliana. Mimi kwa upande wangu niseme nitafanya kazi kwa faida kubwa ya Asas na faida ya Watanzania wote. Nitatanguliza maslahi ya wanywaji wa products za Asas na nitatumia vipawa vyangu vyote kuhakikisha brand ya Asas inalindwa, lakini inaendelea kukua. Inalindwa kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa ambassador wa kampuni ni lazima uhakikishe wewe mwenyewe kwanza image yako katika jamii haichafui kampuni. Taswira yako ilingane na ukubwa wa kampuni. Matendo yako yafanye kampuni ione kwamba tumemchagua balozi sahihi. Hivyo ndivyo nitakavyofanya. Na ni kweli mimi nafanya kazi Simba Sports Club, lakini Asas hawakunichagua tu kwa sababu niko Simba, wameangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Products za Asas Na kazi nitakayoifanya itashawishi watu wengi zaidi, sio wana Simba tu, wana Yanga, Kosti, Lipuli, Mtibwa na hata wasiokuwa na timu kwenye mpira. Products hizi zitawafaa na zitawasaidia. Naloahidi ni kwamba mauzo ya products za Asas yataongezeka maradufu kutokana na ushirikiano nitakaopata kutoka kwenu na Watanzania na kwa kutumia vipawa vyangu walivyonijalia Mwenyezi Mungu. Ni kwa Tanzania tu ilizoeleka hivyo kwamba wana michezo, watu walikuwa katika tasnia ya michezo tulikuwa hatutumiki effectively kwenye mambo kama haya na hata ya kijamii. Lakini tumejaribu kwa hivi sasa, na mimi binafsi nimejaribu na nimejitahidi kujipambanua, kwa sababu mimi naamini mpira unapendwa kuliko mziki Tanzania. Na wote mnajua hilo. Mpira unapendwa kuliko kitu chochote Tanzania, kuliko kitu chochote. Msanii wa filamu, sisemi na wadharau, huwezi kumlinganisha na umaarufu wa mpira. Tofauti yake ni mbingu na ardhi, kubwa mno. Kwa hiyo wao kampuni nao lazima waangalie mtu ambaye atafikisha haraka ujumbe. Ujumbe wa mtu wa mpira unafika kwa haraka zaidi kuliko ujumbe wa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo wao wameangalia hiyo fursa na naendelea, na kama alivyosema, mimi nimejipanga kama Haji, licha ya kwamba nafanya kazi Simba Sports Club, lakini mimi kama Haji naitengeneza brand yangu, na ndio maana na branding manager tena, nadhani mmemsikia Kiswahili chake. Naogopa kwa sababu wakati mwingine unaweza ukachukua mtu akawa manager wako yeye mwenyewe, mara akachukua kapigwa video, sio anafanya kitu gani, anafanya kitu gani. Kwa lazima tuangalie image zangu mimi mwenyewe binafsi na kampuni ambazo nafanya nayo kazi. Nyinyi mnafahamu kwamba nafanya kazi na makampuni mengi. Kwa hiyo nisingetaka kuharibu image ya kampuni ninazofanya nazo kazi, lakini vile vile hii inaongeza umaarufu na kuonyesha thamani ya klabu ninayoifanyia kazi. Kwa klabu yangu vile vile ni fahari kuona kwamba msemaji wao anapata endorsement tofauti tofauti, anapata mikataba tofauti tofauti, wachezaji wetu wanapata mikataba tofauti tofauti. Hivyo ni kukuza brand ya klabu, kukuza brand ya Asas, kukuza brand ya Haji Manara. Lazima tufike huko, lazima tusiishie kila siku tuone wanastahili wengine tu. Hata sisi watu wa mpira tunastahili kupata, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo tuna deserve, nadhani tuna deserve. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuwa mimi balozi wa Asas itapush sales zao sio kwa wana Simba tu, hata kwa watu wa Yanga. Mimi mwanangu wa kumzaa kabisa ni Yanga Afrika. Mwanangu. Sasa kwa hiyo ni mchinje yule? Mwanangu, baba yangu mzazi ni Yanga Afrika. Ni mkane? Haisaidii. Simba na Yanga ni marafiki tu. Tunazikana, tunasaidia. Tumefanya juzi kazi pamoja mimi na Dismas Ten kwenye wito wa Samuel Eto'o. Kuna matatizo hata kidogo. Kuna matatizo. Simba na Yanga tutafanya kazi vizuri. Na hii inakuja kama balozi wa Asas, sio kama anakuja wa Simba. Kama mnavyoona kwenye matangazo yangu mengine, haingii mambo ya Simba pale. Haji kama Haji ni najitegemea na maisha yangu. Sina guarantee ya kukaa Simba milele na sitakaa milele. Kuna siku nitaondoka, kuna siku nitakufa. Lakini Haji kama Haji, brand yangu lazima isimame mpaka pale nitakapoondoka. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu yangu tumejitahidi kulijibu hili swali. Usiwe na wasiwasi wote. Product zitaongezeka kwa kadri Mungu atakavyojalia na kwa kutumia vipaji vyangu. Mkataba jamani ni siri. Mimi nikiwatajia hapa mkataba mnaweza mkazimia bure wengine. Kwa hiyo ni siri baina ya kampuni na Haji Manara.
Natamani wao waje kukaa.
Yaani mngetamani mje kukaa hapa. Kwa kifupi ni mkataba mnono. Nina kichwa kikubwa.
Tajasi.
Na rangi nzuri, au sio?
Haya, tumkabidhi. Unaona bei kabisa iko branded, Haji Manara ana Asas.
Hii ina vitu vingi humu ndani. Ukimkuta Haji ameshika mara power bank, simu ya Asas, whatever, kuna vitu vingi sana kwa ajili yake pamoja na staff wake ambao anashirikiana nao. Kwa hiyo Bwana Haji, tools zimekamilika hii.
Asante sana.
Karibu sana.
Kwa wale tunaofanya kazi pamoja, unajua jina la balozi huwa linatangulia katika kumtambulisha mtu. Bila shaka tutaanza kutambulishana hivyo. Ambassador Haji Manara.
Inshallah.
Asanteni sana.
Shukrani.
Asante.
Harakati za Bongo.